Lakini pia tuzitaki nusura na amani kumwendea mtume wetu wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hilo, ndugu zangu, tumeonelea tu ni vizuri tuweze kuanzisha darasa maalumu katika akaunti yetu hii kwa ajili ya kuwazungumza maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo na shabaha ni kuwafanya Waislamu waweze kuwafahamu maswahaba wa Mtume, lakini wafahamu yepi waliyapitia maswahaba wa Mtume, ikiwa ni sehemu ya kujifunza kujua namna gani ambavyo wanaweza kuutumikia Uislamu, japo wakafanana fanana na wale wenzetu ambao waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu leo ukitazama jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo imekwenda mno katika kufahamu watu maarufu duniani, imekwenda mno katika kuwafahamu watu maarufu katika kucheza mpira, watu maarufu katika mabondia na watu wengine wengine tu, lakini haijaenda katika kutafuta kufahamu katika maswahaba ni maswahaba gani ambao waliokuwa wanaendesha harakati za dini yetu ya Kiislamu wakati wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupitia katika hili nimeonelea ni vizuri tuwe tunatafuta fursa japo itumike dakika 5, 15 hadi dakika 20 katika kuwazungumza maswahaba wa Mtume. Tunamzungumza swahaba mmoja baada ya mwingine kadiri ya hali wale watakaokuwa wanafuatilia katika akaunti yetu wanazidi kujifunza kuwafahamu maswahaba wa Mtume. Na leo tumeonelea tumzungumze sahaba wa Mtume anaitwa Anas ibn Malik al-Ansari radhiallahu anhu, sahaba ambaye alimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa angaliki mdogo sana, tena akamwamini Mtume kwa kusikia habari za Mtume kutoka kwa mama yake kabla yeye hajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mama yake alipofahamu habari za Mtume na akaamua kusilimu kuwa Muislamu, mama wa Anas ibn Malik aliweza kumtamkisha mtoto wake shahada, akamwambia kul ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akamtamkisha shahada. Baada ya kuwa amemtamkisha shahada, Anas ibn Malik kuanzia hapo akawa ni Muislamu, lakini Uislamu ambao ametamkishwa shahada na mama yake. Kwa hivyo Anas ibn Malik katika maisha yake ni swahaba ambaye alimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mapenzi aliyapata wapi? Ina maana mapenzi aliyapata kutoka kwa mama yake mzazi. Mama yake mzazi alimlazimisha katika malezi yake, akamfundisha, akamhamasisha mpaka akawa anampenda Mtume. Yani Anas ibn Malik akaanza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hali ya kuwa hajamuona Mtume, mpaka akawa anatamani sasa angalau basi aweze kumfuata Mtume katika mji wa Maka. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika katika mji wa Madina, Anas anatamani amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Sasa katika historia yake Anas ibn Maliki tunafundishwa kwamba wakamu tamana lighulamu saghira, mara ngapi vijana wameweza kutamani, vijana wadogo wametamani an yamdhi ila nabiyihi, kumfuata Mtume. Huyu Anas ni katika vijana, ni kijana ambaye alitamani kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Au yafida rasul al-azim sallallahu alayhi salatu wa salam, au amfikie Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumfikia Anas ibn Maliki ili hali ya kuwa yeye akiwa ni mgeni katika nchi ya Yathriba. Yathriba ni mji mtakatifu wa Madina ambao wakati ulikuwa unaitwa Yathriba. Kwa hiyo Anas ibn Malik akawa anatamani japo angalau basi yeye afanye safari ya kusafiri kumfuata Mtume, au kama sivyo Mtume yeye ndiyo aje, ili yeye sasa liyusaiduhu biru'yahu, ili apate kuwa vizuri moyo wake kwa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana alimpenda Mtume mapenzi makubwa, mapenzi ambayo aliyoelekezwa na mama yake, mpaka akatamani moyo wake unapata tabu sana, natamani aweze kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama sikumuona basi amfuate. Lakini katika hilo lam yamdhi ala dhalika tawil wakati, haikupita muda mrefu sana, hata sarra fi Yathriba, mpaka palienea katika mji wa Yathriba mahdhudhati, katika mji ambao ni wenye hadhi kabisa, almahdhudhati, watu ambao hadhi yake ilipatikana kwa watu kutamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutamani neema Za Mtume salama, ana Nabii salama, kwamba Mtume rehma na amani zimwendee, wasahibuhu Sadiqi, pamoja na rafiki yake Sadiqi, fi tariqihima ilaiha, wapo katika njia wanakuja kuja katika nchi ya Yathriba. Faghamarati, zikafurika albahjata kullu baiti, yani furaha zikafurika katika kila nyumba. Kila nyumba walikuwa wakisikia habari za ujio wa Mtume basi wanafurahi sana, yani takriban kila pahala katika mji wa Yathriba furaha zikawa zimeenea kwa kule kutangaa habari kwamba Mtume Muhammad sallama yupo njiani anakuja. Wataalaqat aluyuni walqulubu, zikawa zimeshikamana nyoyo pamoja na macho, fi tariqi almaimuna, katika njia ile ambayo waliokuwa wanafikiria kwamba hii njia ndiyo njia ambaye anataraji kufika Mtume Muhammad sallama, njia ambayo iliyobarikiwa kwa kule ujio wa Mtume sallam, alladhi yahmilu khutwa nabii wa sahabihi ila Yathriba, kwamba ndiyo njia ambayo inabeba hatua za Mtume pamoja na rafiki yake kuja katika nchi ya Yathriba. Kwa hiyo hili likawapelekea watu wa Yathriba kuwa na furaha sana. Ama nikizungumza Yathriba na ukusudia mji wa Madina. Wa akhadha alfityani yushi'una ma ishraqa kullu sabaha, sasa ikafikia mahala watoto asubuhi wakawa wanaamka, kila ukifikia asubuhi wanaamka, wanapita katika njia ili hali ya kuwa wanaimba kwamba anna Muhammada qad jaa, kwamba Muhammadi amekuja. Yani ilifikia mahala ugeni wa Mtume Muhammad katika nchi ya Madina wakautamani sana, yani mpaka watoto wakawa wanaamka asubuhi, wanapita kwenye majumba, wanapita mitaani, wanaimba kwamba Muhammad amekuja, bila kufahamu kwamba yupo kati yao mtu ambaye anayeathiriwa, ambaye alikuwa anaathirika kwa mapenzi ya Mtume Muhammad salama, ambaye alikuwa ni Anas bin Malik. Kwa sababu historia inatueleza kwamba fakana yas'a ilaihi, hasa Anas bin Malik yupo nyumbani kwao, akisikia ile misafara ya watoto wanapita wanaimba, Anas bin Malik naye anatoka nyumbani kwao anakimbia, anawafuata akijua kwamba ni kweli Mtume Muhammad sallallahu amefika. Ma sa'ina min al-awladi saghira, anajikuta ameingia naye katika kundi la wale wakimbiaji, watoto wale ambao wanakimbia wanatangaza kwamba Mtume Muhammad amekuja. Lakinahu la yara shay'in, lakini anajitahidi, anaangaza, anaangalia, haoni chochote, maskini ya Mungu. Fayaudu kaiba, anarudi ili hali ya kuwa ni mwenye majonzi, mahuzuna, ili hali ya kuwa amehuzunika kabisa kwamba alitoka nyumbani kwao kwa kufuata zile kelele akijua kwamba Mtume Muhammad amefika, alafu anaondoka na kwenda anafika anaangalia pale, Mtume anakuwa hayupo. Kwa hiyo moyo wake unakuwa unahuzunika kutokana na namna gani ambavyo alivyokuwa na mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dhati sabaha, sasa siku moja asubuhi moja, shadhil andaa, wakati yameshapita masiku mengi, yani masiku yameshapita mengi sana, imezagaa tu taarifa kwamba Muhammad anakuja, Muhammad anakuja. Hata farijali fi Yathriba, basi walipiga kelele watu wazima sasa katika nchi ya Yathriba, inna Muhammada wa sahibuhu adwa, wanapiga kelele kwamba hakika Muhammadi pamoja na rafiki yake karibina min almadina, wamefika sasa, wanakaribia kuingia katika mji wa Madina. Fatafika rijali, sasa wakawa watu sasa wanamume yatajihuna nahau tarika, wakawa wanaelekea katika ile njia Maimuna, njia ambayo yenye neema, njia ambayo yenye baraka, alladhi yahmilu ilayhim, ambayo ndio waliokuwa wanapitia Mtume pamoja na rafiki yake sahaba mtukufu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wamdu wakaenda sasa yatasabakuna ilaihi, wakawa wanashindana, ina maana wanakwenda kwa kasi, nani atakayekuwa wa kwanza, kundi gani atakayekuwa la kwanza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatakhalaluhu, ikawa vinaingia kati yao asraba, vikundi minasghari, vya watoto wadogo, alftiani, yani watoto wadogo. Unajua wanapokuwa wanatembea watu wakubwa, alafu watoto wadogo wanakuwa wana wepesi wa kupenya kati yao kutangulia mbele. Katika wale ambao waliokuwa wanatangulia mbele kwa kasi zaidi alikuwa ni sahaba Anas ibn Maliki radhiallahu anhu. Alijitahidi sana sana mpaka akawa mbele ya ule msafara ambao uliokuwa unakwenda kwa ajili ya kwenda kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya tunazungumza Katika kutafuta kuonesha namna gani alivyokuwa huyu sahaba wa Mtume salama Anas ibn Maliki katika kumpenda Mtume na jinsi gani ambavyo moyo wake ulipata tabu pale ambapo alipokaa muda mrefu anamfahamu Mtume kwa kumsikia, anafahamu Mtume kwa kuhadithiwa habari, lakini pia kusikia kwenye vikundi vya aina mbalimbali akizungumza Mtume, yeye akawa anatamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana fi taliati haulai subiyati, na mtu wa mwanzo wao kabisa kuchomoza katika watoto hao Anas ibn Malik al-Ansari alikuwa ni Anas ibn Malik al-Ansari, sahaba ambaye yeye ndiyo aliyetamani kumuona Mtume akiwa bado angaliki mdogo. Huyu ni sahaba wa Mtume ambaye tunakusudia kumzungumza kwamba ilikuwa kuwaje, aliishi vipi na Mtume salama, alikuwa kuwaje mpaka kuingia mikononi kwa Mtume. Tutazungumza haya insha Allah katika darasa lijalo. Kwa kufikia hapa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kipande hichi kifupi, angalau tumetanguliza kuzungumza namna gani ilivyokuwa kiu ya Anas bin Maliki kutamani kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa tayari imekwisha zungumzika kwamba Mtume yupo njiani anakuja. Mwanzo ilikuwa ni misafara ya watoto, lakini kwa sasa ni watu wazima sasa wameingia barabarani wanakwenda kumpokea Mtume. Na tayari Anas bin Malik amejitahidi kuwa yeye ndiyo wa kwanza katika wale watoto ambao waliochomoza kwenye kundi la watu wazima, yeye amekuwa ni wa kwanza katika kukimbilia kutafuta kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea kufuatilia katika YouTube yetu, katika channel yetu ya YouTube unaweza ukaandika Sheikh Jariji Rashidy. Ukiandika Sheikh Jariji Rashidy basi itakuja mawaidha ambayo tutakayekuwa tunayatoa. Lakini pia fuatilia kisa cha sahaba huyu Anas ibn Malik radhiallahu anhu al-Ansari, mtoto ambaye aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa bado angaliki mdogo. Wa ilahuna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.